Well, mambo yako yanakwendaje? Natumaini unaendelea fresh kabisa. Karibu basi kwa mara nyingine na wakati mwingine na wasaa mwingine kwenye YouTube channel yetu, channel pendwa kabisa ambayo inakupa update mbalimbali, story mbalimbali kuhusiana na vitu ambavyo vinakuwa vimetokea, trending issue kutoka huko kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yametokea, lakini kikubwa ambacho kimenisogeza hapa right now ni kukusogezea udambu udambu fulani vya amazing ama kukushirikisha jambo nono kidogo ambalo limetikisa kidogo kwenye Instagram. Kila kona, kila page unakutana tu na hilo jambo kuhusiana bana na Zari the Boss Lady. Ametoa povu zito kwa wale mafansi, mahaters ama malovers, wale ambao walikuwa wanamdisi sana. Yani kuna comment ambazo walikuwa wanazicomment kwa Zari, nimeona alafu kama picha mbili hivi, kama posti mbili hivi za Zari aliziposti, alafu mashabiki, oh, hebu tupumzishe bana, tuko msibani. As you know kwamba huku TZ tulikuwa na msiba mzito sana wa kuondokewa na mheshimiwa wetu rais wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Benjamin Mkapa, ambapo alizikwa siku ya jana kule Mtwara. Kwa hiyo kutokana na hilo basi mashabiki walikuwa hawataki hata eti kumuona Zari akiposti picha, akiposti tu issue yoyote. Na hivi siku hizi Zari amekuwa ni mtu ambaye anaposti, yani anapenda sana kuposti mara kwa mara, basi wanakuwa kama sijui amekerekwa na kitu gani, wanamwambia oh, Zari tupumzishe bana, tuko msibani. Na bahati nzuri au mbaya Zari amekuwa akijibu. Sasa haitoshi, amewajibu kwa maneno na kuambia hebu tumieni akili zenu bana, unaona, hebu tumieni akili vizuri, yani kabla huja comment chochote fikiria mara mbili mbili kwa ambacho unahitaji kukicomment. Na mambo mengi sana ameongea mapovu mazito kuonyeshwa na yeye anakerekwa. Sasa ukitaka kujua ni vitu gani ambavyo Zari amevizungumza na je ni posti ya nani huyo ambaye ali comment, I mean, ni comment ya nani huyo ambayo imemsababisha Zari atoe povu hilo na majibu ya Zari, maana alianza kujibu kule kwa maneno kwenye ile nanilia posti zake, kwenye hizo comments za huyo jamaa, lakini baadaye akaona haitoshi, akaona azungumze kwa maneno. Sasa issue nzima nitakusogezea hapa. Sasa hivi nikukumbushe tu kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana alama ya kengele, pia utaibofya. Sielewi ni kwa nini watu wengi wanakuwa wanapenda sana kumdisi Zari. Mpaka Zari mwenyewe amesema hivi, yani kitu asifanye Zari mnaona kama ndio sijui kimefanywa na kitu gani. Mbona mengine mnanilia kwamba okay, mpo kwenye msiba kwamba dunia imesimama ama ni vipi? Mbona mpo kwenye msiba alafu wewe bado upo Instagram unakesha, unafanya nini kama unaomboleza? Zari ndicho alichokisema. Anyway, moja kwa moja nikupitishe kwenye posti ambayo aliposti Zari na uone huyu jamaa alicho comment na Zari alimjibu kitu gani, kabla sijakusogeza kwenye hiyo kwenye huo ujumbe wa Zari wa maneno. Zari hivi karibuni aliposti picha yake then akaandika maneno fulani hivi ya kawaida kama ujumbe tu kwa watu wake wa Instagram. Akaandika akili chanya, na translate sasa in Swahili maana ameandika Kiingereza chake hapa. Alimaanisha kwamba akili chanya zinazalisha chanya. Kuna mamilionea 50,000 wapya ambao wanazaliwa kila mwezi bila kujali aina ya fedha. Usiruhusu mtu aliyefulia akwambie hakuna pesa ambazo zinaweza kutengenezwa, ziko nyingi sana. Hashtag akaweka mindset. Sasa kuna huyu anayefahamika kwa jina la Becca Jarm akacomment na kusema kwamba tuache kwanza, tupo na msiba saa hizi tupumzishe. Hii ni post ya jana. I mean, hii ni post ya jana ambayo Zari aliiposti, alafu huyu jamaa akacomment kwamba tupo kwenye msiba tupumzishe jamani. Sasa Zari asifanye vitu watu wasiposti picha kisa upo kwenye msiba. Jamaa naye da sijui alikuwa na maana gani. Anyway, Zari akamjibu akamwambia dunia yote ijasimama na niko sure Watanzania wengine hapa South wako kazini. Huko msiba umefuata nini Instagram? South pia kuna msiba mkubwa wa Freedom Fighter mmoja, lakini nchi haijasimama. Use your brain next time. Now get off social media and focus on the funeral. Shans type. Yaani kamwambia hivi dunia haijasimama na niko sure Tanzania kuna Watanzania wengine huko South wako kazini wanaendelea na kazi zao. Sasa kama wewe upo kwenye msiba unaomboleza, kwa nini uko Instagram? Lakini pia akasema huko South pia kulikuwa na msiba pia wa Freedom Fighter nanilia fighter mmoja hivi, lakini nchi haikusimama, imeendelea na issue zake. Yaani anavyomaanisha kwamba dunia haijasimama ni kwamba hakuna issue yoyote ambayo imesimama, kwamba yani mtu unaacha shughuli zako, unaacha kufanya mambo yako, hauendi kazini.
Ni kisa msiba ama na kitu fulani. Kwa hiyo akamwambia kama unajifanya unaomboleza sana vitu vingine, basi toka kabisa kwenye nanilia, toka kabisa kwenye mitandao ya kijamii au toka kabisa Instagram na uendelee na mazishi ama na uendelee na msiba. Shans type. Nikaona pia kuna posti fulani hivi siku za nyuma aliposti akaandika, happiness does not happen by chance but by choice regardless of your situation. Kuna mmoja naye anayejiita Mshua Simba akacomment akasema tupo bize na msiba huko. Zari akamjibu akamwambia kwani umeitwa hapa? Talk about misplaced priorities. Yani unajua, yani akamwambia ni umeitwa hapa. Kwa hiyo ni kwamba Zari ameyavumilia, amejibu kwa maneno, lakini kuna watu wanazidi kumpanda kichwani, hasa kwenye hii comment ya jana. Baada ya Zari kucomment hivi, watu wengi huko mafansi waka yani kama ndo wamepandwa na vichaa kwamba oh, mbona sasa una panic, mbona unatujibu vibaya, mbona kama unadharau, ina maana usiambiwe. Sasa nahisi kitu hiki ndo kilichomuuzi Zari na kuamua kufanya maamuzi magumu ya kurekodi voice na kusema kwamba tumieni akili zenu, yani kabla hauja comment kwenye peji yangu tumia akili kwanza. Yaani kabla huja comment chochote kwenye posti zangu tumia akili. Na kama unaona content zangu zinakuudhi au kama unaona iki vitu ambavyo na viposti vinakukera, basi jinanilia, jiblock mwenyewe au ji-unfollow mwenyewe. Akamalizia tuheshimiane, na maneno mengi sana ameyazungumza kwamba huko kuna, unasema kuna msiba, je, shughuli zimesimama? Ameongea maneno mengi sana Zari. Je, kuna watu ambao hawajaenda kazini? Mbona watu wengine wanaendelea na shughuli kama kawaida, watu wanaenda kazini, wanaenda mashuleni, wanafanya nini? Wewe tu mimi kuposti picha ndo unaona kama na kuharibia attention yako ya msiba na mambo mengine kama hayo, au kwa kuwa ni Zari, Zari, Zari. Mimi sielewi ni kwa nini. Alafu Zari siku hizi amekuwa na hii tabia ya kujibu mashabiki zake ambapo awali hakuwa nayo. Yaani ilikuwako sawa kwa sababu ndo nature yake Zari, lakini haikuwa kwa staili hii. Alikuwa mara nyingi sana huwa anajibu lakini sio kihivi. Lakini sasa hivi unamwona kila mara, kila shabiki akimjia juu naye ni hapo hapo, yani kama mbwai na iwe mbwai tu, mambo mengi anamaliza hapo hapo. Sasa watu wengi wanakuwa wanajiuliza hivi Zari siku hizi amekuwaje? Lakini huwa ni kitu cha muda mfupi, huenda tu sasa hivi ndio hivyo mindset yake iko hivyo kwamba ni lazima nijibu. Na mara nyingi alikuwa anajibu yeye, ukimkera kwenye mtandao wala hakujibu kwa njia ya comment, anaenda live ana rekodi zake au ana rekodi video clip anaiposti. Lakini sasa hivi amekuwa na comment mara kwa mara au anawajibu mashabiki pale pale kwenye comment na anawatolea mapovu mazito. Sasa kwa hili Zari ameona kama mnanipanda kichwani, na maana mpo kwenye msiba, mimi nisiendelee kuposti vitu kwenye social media, alafu afadhali ningekuwa nimeongelea msiba. Hapana, naongelea mambo yangu, naongelea issue nyingine kabisa ambazo hata wewe pia ukinanilia ukitilia maanani zinaweza zikakutoa hapo ulipo, alafu naniambia uko busy na msiba tukupumzishe. Tuheshimiane bana. Kwa hayo ndio maneno ya Zari. I say. Sijui kwako umelionaje hivyo. Je, Zari yuko sahihi kuwajibu watu kwa namna hiyo ama amekosea? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako. Kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada basi, nikutakia wakati mwema.
Touch of Star.